Wanasema Tanzania ni katika taifa tajiri, lina rasilimali nyingi. Ziko wapi? Tuna madini, tuna vitu vingi katika taifa letu ambavyo hata wazungu wanavitamani, vipo Tanzania. Mpaka ikaonekana kuna madini hayo, hata jina lake uulizi anatoka wapi? Tanzanite. Tanzania tuna sokwe hawapo kokote, tunao sisi tu hapa. Tanzania tuna mbu hawapo kokote, tunao sisi, wanafugwa Muhimbili. Mbu hao hakuna kwingine, tunao sisi tu. Tuna vitu vingi Tanzania. Na Sheikh wa wilaya anasema mpaka tuna uchura ambao wengine hawana. Samaki usiseme. Mazingira mengi mazuri tunayo Tanzania, hatufaidiki nayo. Mulivokaa miguu yenu wenye Tanzania yenu hamjakaa sawa sawa. Ili Mungu akushikeni, njooni hapa. Ana thalithu sharikain ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar. Tengeneza amani kwa kuusoma mwili wako. Anzia kwenye mwili wako, na Mungu naye alianza kwenye mwili wako. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Hata katika miili yenu kuna alama za kumjua Mungu na kila kitu. Tumia mwili wako. Hilo nalo unamtaka profesa. Mungu anasema afala tubsiruna, hivi hamulioni? Nenda ndani, toa nguo zote, funga milango na madirisha, angalia una viungo vingapi mpaka unatembea viungo vinashirikiana. Kuna mambo unayafanya kama viungo vyako havishirikiani, mambo hayo huwezi kufanya hata kama yananoga vipi. Ili yanoge viungo vishirikiane. Unaelewa? Hata kiwanda cha kutengeneza watu, Mwenyezi Mungu amekitengeneza kiwanda kile ili kifanye kazi sawasawa, panahitaji ushirikiano wa viungo vyako, damu yako, akili yako, mwili wako. Ikikaa sawasawa, utaona kiwanda kinatoa watu vizuri. Ukiona uelewi, hayakuhusu. Ushirikiano wa mikono yetu, tuna muda si mrefu utaletwa mchele. Ili tonge ulikamate, vidole vishirikiane na kiganja, tonge litakuja. Ushirikiano huu usomeni, ndivyo tunavyotakiwa tushirikiane katika kulijenga taifa letu. Tusipolijenga taifa letu kwa ushirikiano, tutaendelea kutamani mataifa ya wenzetu. Kumbe na sisi tulikuwa na nafasi ya kulijenga taifa letu na kulituliza, tukalithamini. Mungu alipotaka maisha ya amani, alipomleta Bwana Mtume Muhammad, hata mitume wengine, chukua mfano, alisema hawezi kuwa Muislamu wa sawasawa yoyote yule mpaka ifikie wakati jirani zake wapo katika amani, hawana wasiwasi na kinywa chake, hawana wasiwasi na viungo vyake kumdhuru. Maana yake nini? Amani tunaanza nayo mitaani kwetu. Jirani mthamini jirani. Ukitoka ndio unakwenda sasa katika kujenga sijui kata sijui, lakini anza, onesha amani kwako. Uislamu ulipotaka amani, ilifika wakati ukasema asiende kuchumbia mmoja wenu mahala ambako mwenzake kafanyaje, kachumbia, ashindwe. Ndio na wewe unakwenda kubisha hodi. Mwenzio hajajibiwa, wewe unakwenda, mtarogana. Na kurogana ni ishara ya kuvunja amani. Mwenzio anapatana na mteja, usipeleke biashara yako, achana na hiyo feki, Original hii hapa hii. Mtume kakataza asiuze mmoja wenu pale ambako mwingine anafanyaje? Hii yote ni misingi ya nini? Amani. Lakini ukiangalia kabla ya kumtazama jirani na wengine kwa ujumla, Mungu alianza wewe na wazazi wako. Fa imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, fala taqul lahuma uff. Amani inaanza kwa wazazi wako. Mzazi wako akishafikia kuwa mzee, jua linazama, muda wa futari ule, hata ile usifanye hilo, ni chanzo cha kuvuruga amani. We mtoto unaniguna mimi. Ukitoka hapo unatanuka kwenye 67 aliyoiweka shekhe wa wilaya El Ankabut, ili nikae chini, ndiyo amani yenyewe. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim afabilbatili yu'minuna wa bini'mati llahi yakfurun. Awalam yarau, anakalipa Mwenyezi Mungu istifahamu tawbih. Hivi hata macho hamuna, hamuoni? Anna Mwenyezi Mungu anasema na watu wa Maka, mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara. Usidhani maneno haya anaambiwa watu wa Maka, na wewe chukua shewakata wa Kinondoni, si wapi Magomeni, peleka kwenu. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawaoni kwamba sisi tumeijalia nchi yao ya Hijaz haram imekuwa ni nchi ya amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, hali ya kuwa wenzao wananyakuliwa nchi za jirani, amani hakuna. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, hawasomi kupitia hayo. Min haulihim, Kongo sijui wapi, hali ya hewa imechafuka. Wewe unakula chipsi, unatoka nyumbani umekula ugali saa 2, saa 6 njaa inauma, unatoka wala uhitaji mtu wa kusindikiza, unakula chipsi kwa amani. Unataka uchafue hii? Allahu akibaru. Saa 10:30, 11 unakwenda msikitini alfajir. Sababu nini? Amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim. Jiulizeni wenzenu wanapata fursa hii, msiichezee. Mungu akauliza sasa, afabilbatili yu'minuna, hivi watu hawa vipi? Mambo ya ovyo ovyo wao ndio wanayakumbatia. Wa bini'mati llahi yakfurun, alafu neema ya Mwenyezi Mungu wanaichezea. Wa amma bini'mati rabbika wal aman, wal aman ni'matun min ni'ami llahi subhanahu. Amani ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu. Sheikh wa wilaya na timu yake tuwapongeze. Kuna wakati inatakiwa tuseme sana. Juzi niliwaambia pale msikitini, uzuri wa Uislamu umefundisha umakini kwenye kila jambo. Sio kwa sababu huyu ni mpangaji wako mwezi wa 3 hajalipa kodi umtukane. We mpumbavu nini? Unakaa tu mundani umechangia jengo, hujulipi kodi wala nini. Tumia lugha za kudai kweli haki yako, hajalipa kodi, unadai vipi? Rahimallahu mra'an samha idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Mtume anamuombea dua, Mungu amiminie mapenzi yake na huruma zake mja yoyote yule aliyekuwa mpole na mtaratibu. Wakati gani? Idha baa, akikaa kwenye biashara zake anauza, anatumia utulivu. Wewe unapita pita unataka nini hapa? Kama ukitaka nunua, utaki toka. Sio utaratibu wa kuuza. Uislamu hausemi hivyo. Wa idha ishtara, na hata ukienda kununua kwa mtu umeuliza kofia kiasi gani, anakuambia 50,000, kumbe umekwenda na 15,000. Du, yani kwa kofia tu unataka kujenga. Wewe unajua kanunua kiasi gani? Omba akheri, acha kutumia lugha mbovu.
Ukitumia lugha nzuri utaingia katika dua ya Bwana Mtume Muhammad. Allah awamiminie mapenzi yake na rehema zake kila yule ambaye amekuwa mtaratibu na mpole anapofanya mambo yake, akiuza, akinunua. Mtume akamalizaje? Wa idha qtadha, hata anapodai deni. Yaani sisi tuna mafundisho yaliyokamilika. Unamkuta Muislamu kasimama katika membari anaongea maneno hayafanani na mafundisho ya dini. Kweli tunadai haki Waislamu, tunadai vipi? Yaani ndio unadai haki kwa kulaani wenzio, laanatullah, ndio unadai hivyo, ndio kwa kufundisheni Mtume hivyo? Huu si utaratibu. Alislamu dinu nidhamin kamilin, Uislamu ni dini iliyokuwa na mpangilio uliokamilika. Huwezi kukuta mahala Uislamu haujagusa. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kilichobaki, kila kitu kimeelezwa. Nilisema siku moja, natoa mifano ambayo watu wengine wataamka. Mifano iko mingi, natafuta mfano ambao utaamka. Sheikh Hassan, mfano wewe umeoa, kwa bahati nzuri wewe mnene sana, mrefu sana. Katika kudumisha, ukiingia ndani, ingia kwa saizi ambayo ataiweza yule mkeo. Kama uelewe ya kuhusu wewe mrefu mno, usiseme nimetoa mahari, sikubali na kwenda ninavyotaka. Utaratibu wa dini haupo hivyo, la dharara wala dhirara. Amani inaanza hata kwa mkeo, si unapinda msuli tu, sikubali shekhe, kuna judo hapa. Na sheria ya dini, ukilazimisha kwa urefu wako na kwa unene wako uende hivyo hivyo ukabomoa nyumba, tadhman, utapelekwa kwa Sheikh Kitogo mahakamani. Hivi mnanielewa eh? Mabwana, amani. Uislamu sio kanzu, sio kofia tu, sio kuswali tu, lakini pia kuhakikisha utulivu unaonekana. Na watoa mfano wa kwanza wa amani ni Waislamu, kwa sababu dini yao tu ni nini? Kwa mfano nyinyi ndio mpo timamu, naamini tuliokuwa hapa sote naweza nikasema asilimia 99.9 ni watu timamu. Kuna mtu anataka uwenyekiti wa msikiti huu, lakini kabla ya kuwa mwenyekiti anaporomosha mitusi pale. Yaani hapa watu wapumbavu wapumbavu, watu wataki hapa hapa kadha, anaporomosha mitusi, mineno ya hatari. Alafu nyinyi ndio mna akili timamu, fika wakati wa kuchagua mnamchagua huyo. Hivi nyinyi mnanielewa? Mzee Jongo Ibrahim Raha, hivi wazee wapo hapa eh? Ibrahim Raha muigizaji alisemaje? Manzola banafusi la yabuki. Alisema mzee Ibrahim, manzora banafusi la yabuki, yani mandharaba nafsahu la yabki, mwenye kujipiga mwenyewe halii. Amani jamani, sisi wengine tunatukanwa kila kukicha. Katika vitu ambavyo mimi napenda kutukanwa, nakwambia ni kweli, wallahi wa billahi. Inawezekana wengine hawajasikia, weka hivyo hivyo Abedi, napenda kweli kweli munitukane, wallahi wa billahi, na uhakika naenda peponi. Mitusi yote mimi naenda kunilipa thawabu siku ya Kiyama. Ataderuna manil muflis, si Mtume kashasema munamjua nani kafilisika? Wakasema mtu ambaye hana mali nzuri, hana nini. Mtume akamwambia huyo hajafilisika. Aliyefilisika ni yule ambaye siku ya Kiyama kaja ana rundo la swala, funga, si mambo gani, kaja yule kamtukana, yule kamchukulia mkewe, basi wale wote atakiwa kuwalipa, na tulipani hela wale kusema mke wangu na wewe nirudishie, nachukua thawabu. Asa wewe shusha mitusi kwenye comment, mimi nakusubiri na sinuni na sijibu matusi, lakini kwenye ukweli nitasema. Dhamana ya nchi ipo kwetu viongozi wa dini, Waislamu na Wakristo, na dhamana ipo kwetu. Tukiivuruga Tanzania, Tujue tumewaachia watoto wetu Tanzania mbovu. Libya sasa hivi wanahangaika huko. Mtu alikuwa mpaka akitaka kuwa mahali anapewa na serikali. Sasa na sisi tusikilize maneno ya ujanja ujanja, tukubali, atukubali, atukubali, si rais laanatullah. Sasa we ndugu yangu, rais akilaanika wewe unaponaje? Rais mwenyewe wa nchi kalaanika na sisi wengine. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, istifamu listibadi hiyo Haiwezekani. Yaani mti umepindapinda alafu kivuli kinyooke. Mbunge wenu akilaanika na nyote mnalana ama jimbo hilo. Ndiyo mabwana, muda umekwenda, lakini mimi nakuombeni viongozi, kuanzia walimu wa madrasa. Sisi kama viongozi wa dini haturuhusiwi kumteulia mtu chama wala mgombea. Kila mmoja ateue mwenyewe anayemtaka, lakini kwa nini? Kwa amani. Tunao bahati nzuri leo hapa naona watu waliotiania Temeke wapo wengi, wabunge na madiwani. Nasema kabisa katunza. Kwa hiyo sisi wanatemeke tumteue tunayempenda wenyewe katika hawa wote wa kwetu, tunayemtaka wenyewe. Na huyo ambaye anakuja, huyu katibu wa kadhi jamani, hajatia nia. Lakini pia na nyinyi mnaogombea, nyinyi kae chini, siwache chukuchuku. Nyinyi mnaogombea, nilimwambia kaka yangu Mheshimiwa Ulega pale nyumbani, tulindieni heshima zetu sisi viongozi wenu wa dini.
Yule katia nia na katibu wa kadhi udiwani Mbagala, usimshushe hapo.
Atapata. Sheikh Zahrani Ibn Salim Ibn Saifi wa Mamba Ar-Rifai amesema, wewe utawaakisi wazazi wako na walimu wako na maimamu wako vile unavyoishi. Tunakuombeni hii hamu yenu ya nafasi, msiende kutukanana, kwa sababu nyie viongozi wenu wa dini ndio sisi. Mwanasheria Kilindo upo, si ndio viongozi wenu? Mkienda kuporomosha mitusi, kwa sababu utavua kofia na kanzu.
Najua wewe una hela nyingi sana kuliko mimi. Kimaliza tuendelee.
Lakini nakuombeni muwe watulivu, onesheni mnahitaji kura kwa maslahi ya nchi, maneno yenu yawe ya amani. Mwenyezi Mungu atawabariki. Baada ya kusema haya, niombe tusome Ayati Kursi moja, tuwaombee hawa. Dua hii inawahusu wote waliotiania. Yule ambaye Mungu atapokea dua yake ndio huyo huyo. Wote hapa tusome Ayati Kursi moja. Yule ambaye dua yake hapa kiinama anatiania hapa, Mungu akipokea ndio huyo huyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha.